Lord, you are worthy, my King.
Maana wastahili, mfalme wangu,
You are worthy of all praise.
wastahili sifa zote,
You are worthy of all the lifting up.
na wastahili kuinuliwa kwote,
You are worthy of all the exaltation.
wastahili hata kuinuliwa Mungu,
Because you are God.
maana wewe ni Mungu
There is no other God but thee.
na hapana Mungu mwingine ila wewe.
O Heavenly Father, receive those praises in yourself, Lord,
Ee Baba wa mbinguni, pokea sifa hizo Bwana,
and bless us greatly
na utubariki kwa ukuu,
with more praises, my Father.
hata na sifa nyingi Baba yangu.
O Heavenly Father, we are before thee in this hour, Lord,
Ee Baba wa mbinguni, tuko mbele zako lisali hii Bwana,
with great expectation,
na thamanio kuu,
even to receive of your word,
hata kupokea neno lako,
because we live by every word that proceeds from your mouth.
maana twaishi kwa kila neno litokalo kinywani mwako,
It is our livelihood.
ndiyo uzima wetu.
O Heavenly Father, we ask you, Lord, that let that word flow from your throne to our hearts.
Ee Baba ya mbinguni, twakuomba Bwana ili neno hilo liweze kutiririka kutoka kiti chako cha enzi hadi mioyo yetu.
Search our depths.
Chunguza kilindi mwetu,
Search our hearts.
chunguza nyoyo zetu, chunguza nia zetu Bwana.
Search our minds, O Lord. If there be any question,
Iwapo kuna swali lolote, iwapo kuna hitaji,
if there be any need, if there be any heart broken,
iwapo kuna moyo uliovunjika,
O Heavenly Father,
Ee Baba wa mbinguni,
supply us with all the needs.
utupe mahitaji yote,
Supply us with all the answers.
utupe majibu yote,
Supply us with all the comfort.
utupe hata faraja yote,
Supply us even with all the rebuke.
utupe hata,
Because you are God, you are our Father, and we need thee.
maana wewe ni Mungu, wewe ni Baba yangu, na tunakuhitaji, tunakutegemea
We depend on thee, and we are looking up to thee, my Father,
na tunakutazamia Baba yangu.
to receive of thee, O God.
Amen.
In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Let every saint say amen.
Na watakatifu waseme amina.
You may have your seats.
Tunaweza keti.
I thank God so much
Namshukuru Mungu sana
for the praises that we have had
kwa ajili ya sifa tumekuwa nazo
and for the word that you have heard so far,
na kwa ajili ya neno tumesikiza hadi saa hii,
because it is a wonderful word
maana ni neno la ajabu
and it is a word of comfort to our souls.
na ni neno la faraja nafsini mwetu.
Praise God.
Sifuni Mungu, sifuni Yesu.
Praise Jesus. So we are going to hear a wonderful word of God today,
Tunaenda kusikia neno la ajabu la Mungu siku ya leo,
a word that is able to keep us,
neno ambalo linaweza kutulinda,
because we live by every word that proceeds from the mouth of God.
maana twaishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Every word that proceeds out of the mouth of God
Kila neno litokalo kinywani mwa Mungu
is a word that supplies life to us.
ni neno ambalo linatupa uzima,
It is our livelihood.
ndio tunaishi kwalo.
Praise God.
Sifuni Mungu.
So every word,
Kwa hivyo kila neno
we should be very careful not to let it go down in vain.
twafaa tuwe waangalifu lisianguke chini bure.
We should be careful so that we receive each and every word from God,
Lazima tuwe makini ili tuweze kupokea kila neno litokalo kwa Mungu,
because it is a very precious word.
maana ni neno la thamana,
It is a word that is full of power,
ni neno lililojaa uwezo,
and it is a word that is sent for our help.
na ni neno linalotumwa kwa ajili ya afya yetu, kwa ajili ya usaidizi wetu.
Our help. Praise God.
Sifuni Mungu.
If I may ask you,
Nikiweza uliza swali,
what is to believe?
kuamini ndio nini?
If somebody tells you right now,
Mtu akikuuliza saa hii
believe, The word of God.
Kuamini neno la Mungu. Kuamini neno la Mungu. Amini neno la Mungu.
What do you understand by that statement?
Unaelewa nini na msemo huo?
What comes to your mind?
Nini inayokuja nia yako?
Anyone? I need some answers.
Mtu yeyote ako na jibu?
Praise God.
Sifu Mungu.
The doing. The doing of that word is belief.
The doing.
Yeah.
The brother there says the doing of that word is to believe.
Ndugu wetu huko amesema kutenda neno hilo ndiyo kuamini.
Anyone else?
It is to receive that word.
The preacher says it's to receive that word.
Mhubiri amesema ni kupokea neno hilo.
Praise God.
Sifu Mungu.
My dear brother John, when you are told, believe the word of God, what do you understand?
Ndugu wangu John, ukiambiwa amini neno la Mungu, unaelewa nini?
Ni ile neno inatuweka, ni ile neno inaniweka.
Okay. The brother tells us is the word that keeps him.
Ndugu wetu anatuambia kwamba ni neno linalomweka.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
We need to know
Twafaa tujue neno la Mungu.
the word of God. We need to understand
Twafaa tuelewe
the word of God.
neno la Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Praise God.
Sifu Mungu.
What is to believe?
Kuamini ni nini?
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
What is the belief? What is a believer?
Muumini ni nani?
Praise God.
Sifu Mungu.
Because there were some believers.
Maana kulikuwa na waumini.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
And there are also people who did not believe.
Na kuna pia watu ambao hawakuamini.
What happened to these people who did not believe in the word of God?
Ni nini kiliwafanyikia watu walioamini neno la Mungu?
Or who did not believe the word of God?
Ama wale hawakuamini neno la Mungu, nini kiliwafanyikia?
Praise God.
Sifu Mungu.
Let's go to the book of John.
Tuende kitabu cha Yohana.
We are going to explore this belief.
Tunaenda kuangalia hii kuamini.
And we are going even a little bit deeper and explore some deeper concepts.
Na tunaingia ndani tuweze kuona kwa undani kabisa.
Deeper concepts.
You said John or Job?
John chapter 6.
Yohana mlango wa 6.
We are going to read verses 28.
Tunaenda kusoma kuanzia mstari wa 28.
Then said they unto him, What shall we do that we might work the works of God?
Yohana sura ya 6 mstari wa 28 asema, basi wakamwambia, tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Jesus answered and said unto them, This is the work of God, that you believe on him whom he has sent.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye.
So there were some men here,
Kuna watu fulani hapa hivi
and they wanted to do the work of God.
na walitaka kufanya kazi ya Mungu.
And they asked Jesus,
Wakamuuliza Yesu,
What shall we do
tufanyeje
that we might work the works of God?
ili tufanye kazi za Mungu?
And Jesus told them
Na Yesu akawaambia
that you need to believe
ya kwamba mwafaa muamini
whom has been sent.
yeye aliyetumwa.
So in order, the belief is a work.
Hivyo kuamini ni kazi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
It's not just something that is arbitrary.
Sio kitu tu,
As in, it's not something that just lives in your mind.
sio kitu tu inakaa kwa nia yako,
But it is a work that you need to do.
ila ni kazi unastahili kufanya.
He says, if you need to do the works of God,
Nasema ikiwa unataka kufanya kazi za Mungu,
you need to believe
unahitajika kuamini
on him who has been sent.
yeye ambaye ametumwa.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
And they said therefore unto him, What sign showest thou then, that we might see and believe thee? And that Dost thou work?
Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani?
Praise God.
Sifu Mungu.
So they asked Jesus,
Wakamuuliza Yesu,
"What shall we do
tutafanya nini
that we might work the works of God?"
ili tuweze kufanya kazi za Mungu?
And then Jesus says unto them, "This is the work of God, that you believe on him who has been sent."
Yesu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu, kwamba uamini aliyetumwa.
So they asked Jesus,
Hivyo walimuuliza Yesu,
"How shall we know
tutajuaje
who has been sent
ni nani ambaye ametumwa ili tuweze kumwamini?
that we might believe him? How shall we know this is the sent of God?
Tutajuaje huyu ni ambaye ametumwa na Mungu?
How shall we know that this person is he who we ought to believe?"
Tutajuaje huyu mtu ndiye anayefaa tumwamini?
Praise God.
Sifu Mungu.
They had that question to Jesus
Waliuliza swali hiyo kwa Yesu,
because they were saying, we want to do the work of God.
maana walikuwa wakisema tunataka tufanye kazi ya Mungu.
And they were told the work of God that you need to do is just to believe.
Wakaambiwa ya kwamba kazi ya Mungu mwafaa kufanya ni kuamini tu.
Once you believe, you fulfill the work of God.
Unapoamini tu umetimiza kazi ya Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Without belief,
Bila kuamini
there is nothing that you can do for God.
hakuna kitu unaweza mfanyia Mungu.
You are here because you believe.
Uko hapa kwa sababu unaamini.
When the preacher came,
Mhubiri anapokuja, mhubiri alipokuja
and preached to you and told you, you need to keep the Sabbath day holy,
na akakuhubiria, akakuambia unafaa kutunza siku ya Sabato takatifu,
you believed that word.
ukaamini neno hilo,
And that's why you are here today.
na hiyo ndio maana uko hapa siku ya leo.
And that preacher who preached to you,
Na huyo mhubiri aliyekuhubiria
he may have preached to many souls,
labda alikuwa amehubiria nafsi wengi,
but they're not here today
lakini hawako hapa siku ya leo,
because they did not believe.
maana hawakuamini.
So you see how important belief is?
Hivyo unaona jinsi kuamini ilivyo muhimu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Without belief, you can't do anything of God.
Bila kuamini huwezi fanya kazi yoyote kwa Mungu.
You have to believe in order for you to do the word of God.
Lazima uamini ili uweze kufanya kazi ya Mungu.
So it's all works of God begin with belief.
Hivyo kazi zote za Mungu zinaanza na kuamini.
Praise God.
Sifu Yesu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
You need to believe the word of God.
Ni lazima uamini neno la Mungu.
Praise Jesus. There are many words, there are many things that God has given unto you,
Sifu Yesu. Kuna vitu vingi sana Mungu amekupa,
but you have never been able to receive them
lakini hujawahi kupokea
because you did not believe in that word.
sababu hukuliamini neno hilo.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because once you believe that word,
Maana upindi tu unapoamini neno hilo,
then you receive that thing God wants to give unto you.
basi unapokea hicho kitu Mungu anachotaka kukupatia.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
For example, the Sabbath day.
Kwa mfano siku ya Sabato,
The Lord, the word came to us
kwa neno lilitukujia
and said, you need to keep the Sabbath day.
ikasema mwafaa mtunze siku ya Sabato,
And there was many contradictions towards that word.
na kulikuwa na pingamizi kuelekea neno hilo.
Praise God.
Sifu Mungu.
There were many things that were competing
Kulikuwa na mambo mingi yaliyokuwa yakishindana
against the word of God.
kinyume na neno la Mungu.
But you chose
Shikilia neno hilo,
and that's why you are here today.
na ndio maana uko hapa siku ya leo,
Because when that word came,
kwa sababu neno hilo lilipokuja
there was Maybe you needed to work on the Sabbath day,
Labda ulikuwa unatakikana kufanya kazi siku ya Sabato, lakini ulikataa
but you refused. And you said, I'm going to believe in the word of God.
na ukasema naenda kuliamini neno la Mungu,
I'm going to go to church on the Sabbath day.
naenda kanisa siku ya Sabato.
And there are many beliefs that are associated with the Sabbath, that are contrary to the Sabbath.
Na kuna wengi ambao wako kinyume, imani nyingi ziko,
Many beliefs, not imani, beliefs, kuamini kwingi.
kuamini kwingi ni kinyume na Sabato.
Because there are some which preach the Sunday.
Maana kuna wengine wanaohubiri Jumapili, sifu Mungu,
Praise God. There are some which preach Friday.
wengine wanahubiri Ijumaa.
But when you heard that word,
Na uliposikia neno hilo uliamini,
you believed. And now you receive the gift of God, which is the Sabbath day.
na sasa uliweza kupokea kipawa cha Mungu ambayo ni siku ya Sabato, karamu ya Mungu ambayo ni siku ya Sabato.
Karam. Let's go to Hebrews
Twende Waebrania mlango wa 3,
chapter 3. It's speaking about the children of Israel
nena kuhusu wana wa Israeli,
in verses 7.
mstari wa 7.
It says, wherefore, as the Holy Ghost says, today, if you will hear his voice, harden not your hearts as in the provocation, in the day of temptation in the wilderness.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake.
Verses 8.
Waebrania mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 8. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa.
There were some people
Kulikuwa na watu
who heard the voice of God,
ambao walisikia sauti ya Mungu,
but they hardened their hearts.
lakini wakafanya mioyo yao ngumu,
And they refused the word of God.
wakakataa neno la Mungu
And they were not able to enter into his rest
na hawakuweza kuingia kwenye pumziko ya Mungu.
because they refused to believe.
Kwa sababu gani? Walikataa kuamini, walifanya mioyo yao yawe ngumu.
They hardened their hearts. Praise God.
Sifu Mungu.
This is very contradictory.
Hii ni inakinzana sana.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because here
Maana hapa
there was the Pharaoh,
kulikuwa na Farao
and the Lord hardened his heart
na Mungu alifanya moyo wake ngumu
so that he can prove himself
ili aweze kujithibitisha
in front of these men.
mbele za watu wake.
Praise God.
Sifu Mungu.
Through the signs and miracles.
Kupitia kwa ishara na miujiza.
Praise God.
Sifu Mungu.
You remember what the Jews told Jesus?
Unakumbuka kile Wayahudi walimwambia Yesu,
What sign will you give unto us?
utatupa ishara gani?
Praise God.
Sifu Mungu.
They were asking for a sign.
Walikuwa wanaiulizia ishara.
They were saying, show us a sign that we may believe.
Walikuwa wakisema, wakimwambia kwamba waonyeshe ishara ili waweze kuamini.
And now here is some other men.
Na sasa hapa kuna watu wengine,
They already saw the signs.
watu ambao walikuwa washaona ishara,
They saw the Nile being turned to blood.
waliona maji yakibadilishwa kuwa damu,
They saw the death of the firstborns.
waliona kifo cha vifungua mimba wote,
They saw the Red Sea being parted.
waliona bahari ya Shamu ikitawanyishwa,
And now they are not believing.
na sasa hawakuamini,
They have hardened their hearts.
walifanya mioyo yao ngumu.
And Yet there were men who are saying, show us the sign that we might believe.
Na kulikuwa na watu walikuwa wakisema ya kwamba mtuonyeshe ishara ili tuamini.
Praise God.
Sifu Mungu.
You see why it's being contradictory.
Unaona vile hayo mambo yanakinzana.
Praise Jesus.
Sifu Mungu.
So these men hardened their hearts.
Hao watu walifanya mioyo yao ngumu.
He says, harden not your hearts as in the provocation, in the day of temptation, in the wilderness.
Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa.
And when your fathers tempted me and proved me and saw my works 40 years.
Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40.
Praise God.
Sifu Mungu.
These are men
Hawa ni watu
who were being led by a cloud of a pillar of cloud by day
ambao walikuwa wakiongozwa na wingu mchana
and a pillar of fire by night.
na moto, nguzo ya moto usiku.
These were men who were eating of the manna,
Hawa ni watu ambao walikuwa wakikula mana,
the food of the angels.
chakula cha malaika.
It was raining to them every single day.
Ilikuwa inawanyeshea kila siku.
These were men who are not buying clothes,
Hawa ndio watu ambao hawangenunua nguo, hawangenunua viatu,
who are not buying shoes, because their shoes grew with them.
maana viatu vyao vilikuwa pamoja na wao
But they did not believe.
na hawakuamini.
Despite all these things which God proved himself by,
Kando na hayo mambo yote Mungu alijidhihirisha kwao,
they were not believing this word of God.
hawangeamini neno la Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Mungu.
So he says in verse 10, wherefore I was grieved with that generation and said, they do always err in their hearts, they have not known my ways.
Mstari wa 10, kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu.
So I swear in my wrath, they shall not enter into my rest.
Kama nilivyowapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Verse 12 says, take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God.
Mstari wa 12, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Praise God.
Sifu Mungu.
Say, take heed.
Anasema angalieni,
Take heed
jichungeni,
that there be none of us
ili kusiwe na mmoja wetu
who in him
ambayo kwake
will be found an evil heart of unbelief.
atapatikana moyo mbovu wa kutoamini.
Because the Lord has proven to us
Maana Mungu ametudhihirishia ya kwamba yeye ni Mungu.
that he is God. If every one of us here is examined,
Iwapo mtu yeyote hapa akichunguzwa,
if every one of us is asked,
iwapo mtu yeyote wetu hapa akiulizwa,
he will have a testimony of what God has done in their lives.
atakuwa na ushuhuda kuhusu yale Mungu amemtendea maishani mwake.
So there ought to be no heart of unbelief in us.
Hivyo hakufai kuwe na moyo wowote wa kutoamini kati yetu.
Because God says,
Maana Mungu anasema
that generation, he was wroth with them.
hicho kizazi alikasirishwa sana nayo,
And he swore and he said, they will never enter into my rest.
na akaapa akasema ya kwamba hawataingia katika raha yake,
Because they did not believe.
maana hawakuamini.
Praise God.
Sifu Mungu, sifu Yesu.
Praise Jesus. We ought to always have a heart of belief in us.
Tunafaa kila wakati tuwe na moyo wa kuamini katikati yetu, ndani yetu.
We ought to believe in every word that proceeds from the mouth of God.
Tuwafaa kuliamini kila neno litokalo kinywani cha Mungu.
Because there was somewhere the Lord was taking them.
Maana kuna mahali Mungu
He was taking them.
alikuwa anawapeleka.
He was taking them to a place of rest.
Alikuwa anawapeleka mahali pa raha.
He was taking them to his rest.
Alikuwa anawapeleka kwenye raha yake.
Praise God.
Sifu Mungu.
Pumziko. Pumziko.
Pumziko.
Kwenye pumziko yake.
Praise God.
Sifu Mungu.
And because they did not believe,
Na kwa sababu hawakuamini,
they were not able to enter
hawakuweza kuingia
into that rest of God.
kwenye hiyo pumziko ya Mungu.
So if you don't believe,
Hivyo iwapo hutaamini,
if you don't receive this word of God,
usipopokea hili neno la Mungu,
then you will not be able to enter into his rest.
hutaweza kuingia kwenye pumziko yake.
Praise God.
Sifu Mungu.
There is a place where the Lord has set aside for the people who love him.
Kuna mahali Mungu ametenga kwa ajili ya watu wanaompenda.
There is a place where the Lord has set aside for the believers.
Kuna mahali Mungu ametenga kwa ajili ya waumini.
There is a place where you can only enter by belief.
Kuna mahali unaweza tu kuingia kwa kuamini.
There is the access to that place is the belief of the word of God.
Kuamini neno la Mungu ndio kinakufanya uingie mahali pale.
Praise God.
Sifu Mungu.
Otherwise, you never reach to that place.
Bure hutafikia mahali kule.
You never have rest in your life.
Hutapata pumziko maishani mwako.
You never taste. You never have peace. You never have the stillness that we had last week.
Amani. Hutakuwa na utulivu ambao tulisikia wiki iliyopita.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because you have not entered into that rest.
Maana hujaingia kwenye huo pumziko.
Because you have yet to believe.
Maana hujaamini.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Verses 13 says,
Mstari wa 13.
"But exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin."
Lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
There is deceitfulness of sin.
Kuna udanganyifu wa dhambi.
Praise God.
Sifu Mungu.
The sin is deceitful.
Dhambi ni mdanganyifu.
It deceives you that it is right.
Inakudanganya ya kwamba ni sawa,
But behind it is death.
lakini nyuma yake ni mauti.
The reward of sin is death.
Thawabu ya dhambi ni mauti,
But the reward of God is eternal life.
lakini thawabu ya Mungu ni uzima wa milele.
So there is a deceitfulness of sin.
Hivyo kuna udanganyifu wa dhambi.
The sin can deceive you.
Dhambi unaweza kukudanganya.
It can show itself very good.
Inaweza kujionyesha akiwa mzuri.
It can beautify itself.
Inaweza jirembesha.
And you can see it and desire it.
Unaweza kuona na utamani
And you see it is the right thing to do.
na uone ni kitu sawa cha kutenda.
Praise God.
Sifu Mungu.
But once you receive it,
Lakini unapopokea tu,
then it will lead to your death.
basi inakupeleka kwa mauti.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
And yet the word of God sometimes,
Na neno la Mungu wakati mwingine linapokuja,
when it comes, you may despise it.
unaweza ukalidharau.
You might look at it and see as if it's foolishness.
Unaweza liona ukaona ni upumbavu.
But behind that word of God,
Lakini nyuma ya hilo neno la Mungu kuna pumziko, kuna amani,
there is rest. There is peace. There is the workings of God.
kuna utendakazi wa Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So you need to be wary
Unafaa kujichunga sana
with the deceitfulness of sin.
kutokana na udanganyifu wa dhambi.
Praise God.
Sifu Mungu.
You need to be wary
Unafaa kuwa unajichunga,
with the deceitfulness in the world.
ujichungane na udanganyifu ulimwenguni.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because what we have received,
Maana kile tulichopokea
it is the word of eternal life.
ni neno la uzima wa milele.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
When sometimes you look at the world
Wakati mwingine unapotazama ulimwengu
with the eyes of the flesh,
na macho ya kimwili
and you see how the world is,
na uone jinsi ulimwengu ulivyo,
and you look at the church,
na ulitazame kanisa
and you look at how it is,
na utazame jinsi ilivyo,
you might think
unaweza fikiria
that the world have the answer.
ya kwamba labda ulimwengu iko na jibu.
Praise God.
Sifu Mungu.
But behind all that, all those things,
Lakini nyuma ya hayo mambo yote ni mauti.
it is death. Praise God.
Sifu Mungu.
It's a trap.
Ni mtego.
It's a way you can put some seed or some maize,
Ni vile ni venye unaweza weka mbegu ama
and you're leading, you put the maize around the trap.
ni kama ile venye unaweka mahindi karibu na mtego.
And when the bird comes
Alafu wakati ndege wanakuja na kukula mahindi yale, wanashikwa na mtego huo.
and eats those maize, they are caught in the trap. Praise God.
Sifu Mungu.
And they cannot take themselves out of that trap.
Na hawawezi toka, hawawezi jitoa kwenye mtego huo.
That is how sin is.
Hiyo ndio jinsi dhambi ilivyo,
It entraps you.
inakutega
And then you find yourself, you are dying.
na utajikuta umekufa,
Because you did not believe in the word of God.
maana hukuliamini neno la Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you look at the servants of God,
Ukiwaona, ukiwatazama watumishi wa Mungu,
for example, if you look at John the Baptist,
kwa mfano Yohana Mbatizaji
he came preaching a mighty word of God.
alikuja akihubiri neno lenye nguvu la Mungu,
But when you look at how he was even dressed,
lakini ukiangalia jinsi alivyokuwa amejivaa,
he was putting on a camel's skin.
alikuwa akivalia ngozi ya ngamia,
He was living in the wilderness.
alikuwa anaishi jangwani.
You know, that person, if today comes, you say, huyu ni mwenda wazimu.
Huyo mtu leo akikuja utasema ni mwenda wazimu.
You will not believe that he has the word of God.
Hautaamini kwamba ako na neno la Mungu,
Yet this is the person who Jesus was saying, among all men born of women, he is the greatest.
ilhali huyu ni yule mtu Yesu alikuwa akisema ya kwamba kati ya wana wote waliozaliwa na mama na mwanamke, huyu ndiye mkubwa.
Praise God.
Sifu Mungu.
And the word that he was carrying,
Na neno alilokuwa akilibeba
it is a word that was able to save the soul.
ni neno lililokuwa na uwezo wa kuokoa nafsi.
So, but look at the Pharisees.
Lakini angalia Wafarisayo, sifu Yesu,
Praise God. They were putting on a broad clothes.
walikuwa wakivaa nguo kubwa kubwa,
And they were dressed, as kings.
walikuwa wamejivalia kama wafalme,
And they were sitting in the top seats, the chief seats in the feasts.
walikuwa wakikaa kwenye viti vikubwa kwa gharama.
Praise God.
Sifu Mungu.
They could not even eat food without washing their hands.
Hawangekula chakula bila kunawa mikono yao.
So here is John.
Hapa kuna Yohana ambaye aliishi jangwani,
He lives in the wilderness. He takes locusts
alikuwa anakula nzige
and honey.
na asali.
And here are the Pharisees.
Na hapa kuna Wafarisayo,
They are well dressed.
walikuwa wamevalia vizuri,
They shower. They shower every day.
walikuwa wanaoga kila siku.
Praise God.
Sifu Mungu.
Who if you are looking with the fleshly eyes, who would you say has God?
Iwapo unaona na macho ya kimwili, utasema ni nani kati yao ako na Mungu?
Praise God.
Sifu Mungu.
But John is the one who had God.
Lakini Yohana ndiye alikuwa na Mungu.
And he had God even so much so that even the Pharisees came looking for him.
Na alikuwa na Mungu hadi Mafarisayo walikuwa wanaenda wakimtafuta.
Saying, and when he saw them, he was asking them, who has warned you to flee from the wrath to come?
Unaona hata alipowaona alikuwa anawaambia ni nani amewaonya mtoke kwa ghadhabu inayokuja?
Praise God.
Sifu Mungu.
They were not in rest.
Hawakuwa na pumziko.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So, you need to be wary
Hivyo mnafaa ujichunge sana
with the deceitfulness of sin.
na udanganyifu wa dhambi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So, the word says,
Neno linasema
today,
leo
if you hear my voice,
unaposikia sauti yangu
harden not your heart.
usifanye moyo wako ngumu.
Praise verse 7. Today, if you hear his voice,
Leo kama mtaisikia sauti yangu,
harden not your heart.
msifanye migumu mioyo yenu.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you hear the voice of God,
Unaposikia neno la Mungu, sauti ya Mungu,
you need to believe that word.
unafaa uliamini neno hilo.
Praise God.
Sifu Mungu.
You need to receive that word.
Unafaa ulipokee neno hilo.
That is what is called the belief.
Ndio inayoitwa kuamini.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you hear that word,
Ukilisikia neno hilo,
your heart should be open.
moyo wako lazima uwe umefunguka.
Praise God.
Sifu Mungu.
And you receive that word in your heart.
Na ulipokee neno hilo ndani ya moyo wako.
Praise God.
Sifu Mungu.
Your heart ought to receive that word.
Moyo wako wafaa kulipokea neno hilo.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Praise God.
Sifu Mungu.
It is not just to hear it. It's not just to hear.
Sio kusikia tu,
But it is something which is deeper.
bali ni kitu cha undani zaidi.
It is something which is in the heart.
Ni kitu ambacho ndani ya moyo.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you hear that word,
Ukilisikia neno hilo,
it ought to occupy your heart.
inafaa iingie moyoni mwako.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
You know, when you receive something in the heart,
Najua ukipokea kitu ndani ya moyo
it is very deep in you.
ni iko ndani sana kwako.
Praise God.
Sifu Mungu.
If you today you receive something in the heart,
Iwapo leo utapokea kitu ndani ya moyo wako,
even 100 years from now, you'll never forget it.
hata miaka 100 kutoka sasa hautawahi sahau.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you are asked that thing, you will remember.
Ukiulizwa hicho kitu utakumbuka,
Because it is in your heart.
maana iko ndani ya moyo wako.
Praise God.
Sifu Mungu.
It's not just in the surface.
Haiko tu juu juu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Next Sabbath, when you're asked,
Sabato ijayo ukiulizwa
what was spoken last week,
ni nini kilichonenwa sabato iliyopita, utakumbuka,
you'll remember. Because it is in the heart.
maana iko ndani ya moyo wako.
Praise God.
Sifu Mungu.
You believed that word.
Uliliamini neno lile,
You consumed it.
uliimeza.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
And it is alive in you.
Na li hai ndani yako.
Praise God.
Sifu Mungu.
It is not something which entered into your right ear and exited in the left ear.
Sio kile kitu kinachoingia kwenye sikio yako, sikio lako la kulia linatoka na lile la kushoto.
No.
La hasha.
Praise God.
Sifu Mungu.
But it's something that is it's something that you meditate upon.
Bali ni kitu ambacho utaitafakari kulihusu.
Praise God. It is a word that you will think of.
Sifu Mungu. Ni neno ambalo utalitafakari.
Praise Jesus.
Sifu Mungu.
It is a word that will guide you.
Ni neno ambalo litakuongoza.
You will walk by that word.
Utaenenda na neno hilo.
Praise God.
Sifu Mungu.
It is a word that will be alive in you.
Ni neno ambalo litaishi ndani yako.
Praise God.
Sifu Mungu.
So it is not something easy.
Sio kitu rahisi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
It is a life-changing moment. It's a life-changing moment.
Ni jambo la Badilisha maisha yako.
Praise God.
Sifu Mungu.
You will change the direction of your life.
Utabadilisha mwelekeo wa maisha yako.
By the word that you hear, your life will not remain the same.
Kwa lile neno unalolisikia, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
Praise God. There will be a change that will happen in your life.
Sifu Mungu. Kutakuwa na mabadiliko maishani mwako.
When those Pharisees came to John,
Hao Mafarisayo walipomjia Yohana,
he told them, "Bring forth fruits of repentance."
Waambia, leteni matunda ya wokovu.
Bring forth fruits worthy of repentance.
Leteni matunda yanayofaa wokovu.
Repentance.
Toba.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because when they received that word,
Maana walipolipokea neno hilo, Sifu Mungu,
praise God, there was supposed to be a change in their life.
Kulifaa kuwe na mabadiliko maishani mwao.
Praise God.
Sifu Mungu.
They were supposed to live the life they were living.
Hawakufaa waishi maisha walivyokuwa wakiishi hapo awali.
They were supposed to live that life. Yani they should not continue in the life they were living.
Hawakuwa waendelee kuishi maisha waliokuwa wakiishi,
And they were supposed to start a new life.
na walikuwa waanze maisha mapya.
That is what is called, that is what repentance is all about.
Hiyo ndiyo toba.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you repent, you stop doing.